Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa fuatiliaji wa channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo alhamdulillah, kwa mara nyingine tena tunaungana pamoja kwa ajili ya kuangalia kisa chetu, mwendelezo wake, kile kinachojulikana kwa jina la Nilivyoteswa na Jini Subiani. Nilivyoteswa na Jini Subiani, leo tunaitazama sehemu ya 15. Nilivyoteswa na Jini Subiani, leo tupo katika sehemu ya 15. Kabla tujaitazama rasmi sehemu ya 15, nikuombe wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe mpaka sasa katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kuwepo kwako hapa, kwani habari ya mjini sasa ni ABALQAASIM Online TV sambamba na Nilivyoteswa na Jini Subiani. Tusiwe na maneno mengi, tufanye mwendelezo wetu. Sauti yangu mtaisamee kidogo leo haiko sawa, lakini inshallah naamini tutapata tunachokitaka katika kuelimika na kuburudika. Kisa chetu kinaendelea sehemu ya 15, lakini kabla ya kusonga mbele kuangalia sehemu ya 15 inasemaje, kwanza tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Zakaria alikuwa amemchukua Asia akiwa naye chumbani. Kwa bahati mbaya, baada ya kuamka, Asia alionekana amefariki dunia. Zakaria alijipa moyo na kusema kwamba ataichukua maiti na kwenda kuitupa baharini. Lakini kwa bahati mbaya alipoichukua ile maiti ilimng'ang'ania kwenye mwili wake na ilikataa kutoka, mpaka pale ambapo Zakaria alipokwenda akaanza kusikia sauti za watu zinazungumza kama wanaongea ongea. Sauti zile zilikuwa za watu tofauti tofauti na jinsia tofauti tofauti. Alikuwa anasikia sauti za watoto, sauti za wanawake, sauti za wanamume na sauti za wazee. Zakaria akasema pengine nimeshafika kwenye mji. Akajisogeza taratibu kwenda kusikiliza nini kinaendelea sasa, na tusonge mbele. Naam. Zile sauti alizosikia zilikuwa za watu mchanganyiko, yani watoto na watu wazima na wanawake. Ikabidi asogee taratibu, na kwa kweli aliwakuta watu wengi wanacheza cheza ngoma fulani hivi, lakini walikuwa wamevaa mavitambaa mekundu, wengine wamevaa vyeusi, wengine wamevaa matambaa meupe, wamewasha na moto wakiwa wanacheza ngoma. Zakaria akagundua kuwa hawa ni wachawi. Wakati Zakaria matukio yanamtokezea, ana akili zake timamu, hajarukwa na akili na kila kitu anakifahamu. Zakaria akajua kuwa hawa ni wachawi. Zakaria akawa anatafuta namna ya kujificha, ndipo akasikia sauti inamwita, inamwambia, Zakaria, njoo hapa. Ile sauti akiisikiliza ilikuwa ni kama sauti ya baba mwenye nyumba wake. Akasema, mbona sauti hii kama naijua? Zakaria wakati anasikilizia, anasikia anaambiwa, njoo wewe na huo mzigo wako hapa. Zakaria akastuka, akasema, mbona hivi, ni nani huyu tena anayeniita? Akiwa anatetemeka, alisogea taratibu mpaka pale ilikotoka ile sauti. Akikodoa macho vizuri, ni kweli anamuona yule baba mwenye nyumba wake, na ndiye aliyekuwa akimuita. Zakaria akashangaa sana. Zakaria akasema, ni wewe mzee Mtambo? Mzee akacheka sana. Ha, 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 ha. Hey, ni mimi bwana, hebu sogea hapa, unashangaa nini? Njoo hapa. Zakaria akawa anashangaa shangaa huku akisogea taratibu kumfuata ule mzee. Alipomkaribia mzee Mtambo alichukua usinga akampiga ule maiti, kisha akampiga na Zakaria mwenyewe. Alipompiga yule maiti akaachia kwenye mgongo wa Zakaria na maiti akadondoka chini. Wakati Zakaria akiwa anaendelea kushangaa, alishangaa zaidi kuona yule maiti amenyanyuka, yaani kama vile amefufuka, amekuwa mzima kabisa. Asia ameamka na mzima na hajafa. Zakaria alichanganyikiwa sana, huku mzee Mtambo na wachawi wengine wakiwa wanamcheka. Asia aliinuka akashangaa shangaa, mara akajinyoosha, kisha akawa mzima kabisa.
Zakaria katika hali ya mshangao akasema, ati wewe ni mzima? Asia akajibu akamwambia, ndiyo, mimi ni mzima na sio mzimu. Ulikuwa unajua nimekufa eh? Malaya mmoja wewe. Kazi yako ni kudandia dandia tu wanawake usiowajua. Hili ni fundisho kwa watu wengine ambao hujitongozea tongozea ovyo na hawajui nani anayemtongoza. Ni mzima, na leo utaisoma namba hapa, nipo kwa ajili yako. Zakaria akazidi kutetemeka, alikuwa anaogopa kweli kweli. Kisha Asia akamwambia, lakini wewe usiogope, karibu kwenye ulimwengu wa watu ambao wanapenda haki na hawapendi kuonewa na kudhulumiwa. Zakaria akasema, ati mnapenda haki nyie? Nyinyi si wachawi nyinyi, hiyo haki mnaipata wapi? Asia akamwambia, la msingi hapa hatuna maneno mengi, upo hapa kwa kazi maalum, na atakayekupa ujumbe wetu leo hapa ni rafiki yako kipenzi. Zakaria akasema, rafiki yangu kipenzi ni nani huyo? Asia akacheka sana, kisha akasema, ni huyu hapa. Mara Zakaria akitamaki, aliyekuja mbele yake alikuwa ni yule mchungaji ambaye alikuwa anakwenda naye kwa Dalia, ambaye alikuwa akionyesha naye miujiza kanisani, mchungaji Michael. Zakaria akashangaa sana. Mchungaji alipomsogelea Zakaria akamwambia, shalom shalom kijana. Zakaria akamwambia, mchungaji, ni wewe tena? Akasema, ni mimi hapa ndugu yangu. Hiki ni chama cha uhakika cha kupambana na madhalimu wote, maadui wa wanadamu. Zakaria akasema, kivipi yani, mbona sielewi? Mchungaji akamwambia, majini wote hatari ambao wana mpango wa kuitawala dunia kidhalimu ili wapindue utawala wa wanadamu, sisi ndio tunapambana na majini hao. Mmoja katika hao majini ambao anapambana zaidi kutaka kuitawala dunia ni yule kipenzi chako Dalia. Kwa hiyo mimi niko hapa pamoja na wenzangu tukihakikisha tunapambana na majini kama wale, kuhakikisha hawawezi kutamalaki katika dunia. Karibu Zakaria, uweko hapa. Zakaria akasema, nini wewe? Halafu mimi na yeye tulikutana, tulikuwa tunamtumikia Dalia. Vipi tena unanigeukia? Mchungaji akasema, ukweli ni kwamba hata mimi nilikuwa kama wewe, sikujua chochote, lakini nilipogundua nikajikuta naangukia kwa hawa jamaa. Tumeungana na tumeunga nguvu sasa kupambana na majini wakorofi. Zakaria akasema, wewe umejuana nao vipi hawa jamaa? Mchungaji akacheka kisha akasema, Mwalimu Hassan ndo amenijulisha na hawa. Zakaria akasema, ati na Mwalimu Hassan tena aliyenishawishi mimi kuja kwa mganga, na yeye yumo katika chama hiki? Mchungaji akasema, Mwalimu Hassan ndio director wa kila kitu, na ile mipango yote ya wewe kusafiri, kupanda basi mpaka kufika hapa, ile ilikuwa ni mipango tu ya kuja kukutana na sisi, wala haikuwa unapelekwa kwa mganga kusaidiwa kama ulivyoahidiwa, lakini Mwalimu Hassan alikuwa anakuleta hapa. Zakaria akasema, jinga sana huyu mwalimu, yuko wapi sasa, mbona simuoni hapa? Asia akadakia akasema, mahojiano yameisha, tumekuelezea yale ambayo unastahili kuelezwa. Mwalimu Hassan utamuona katika kazi nyingine, haonekani kirahisi. Yeye ni mtu mkubwa sana, huwa haji hapa ovyo, lakini kadiri utakavyokuwa unatenda kazi na sisi utasogea na kukutana na Mwalimu Hassan. Sasa tunabidi tufanye jambo lililotukutanisha hapa. Asia akaendelea kusema, jamani, muda wa stori na siasa umeisha. Hii dunia sio yetu. Mungu mwenyewe karibu atautoa usiku ulete mchana. Tumalizaneni mapema kwa kumwambia huyu anayotakiwa kuyafanya. Mzee Mtambo akasema, ambaye yule mzee mwenye nyumba akasema, kijana, kwanza una bahati sana, tuko hapa tunaongea na wewe kirafiki, ni kwa sababu wewe uko na kitu tunakihitaji kutoka kwenye mwili wako. Kijana, ndani ya mwili wako kuna damu ya jini wa kike Subiani, anaitwa Dalia. Huyo ni jini mwenye mali nyingi sana, anatunza hazina za majini wengi. Akitaka kuzitumia hazina hizo duniani, anatafuta watu wa kushia nao, yani binadamu kama wewe mmojawapo.
Uko na hiyo damu na huyo ya huyo jini. Hii damu uliwekewa ile siku ambayo ulikwenda kwao kupeleka posa, akachanja damu yake akaingiza kwenye mwili wako, na wewe damu yake ukaingiza kwenye mwili wake. Unakumbuka? Zakaria akasema nakumbuka vizuri. Kwa hiyo sasa kwangu mnataka nini? Yule msichana ambaye ni Asia akasema, tunachokitaka kwako kwanza ni uwepo wako kwenye chama chetu kwa ajili ya kupambana na huyo Dalia na kundi lake, lakini ni mpambano juu ya majini na wanadamu, huku tukisaidiwa na nguvu ya majini wa akina Maimuna na Maruhani. Zakaria akasema, siwezi mimi kazi hiyo, nitawezaje kupambana? Asia akamwambia, tutafanya tambiko kubwa la kutoa damu yako. Damu hii atanyeshwa kila mmoja wetu na hasa mkubwa wetu, na hapo tutapata nguvu mpya ya ziada, kisha tutamtafuta Dalia ili turithi mali kutoka kwenye ukoo wao. Zakaria akasema, mimi siwezi kufanya hilo, naomba mnisamee. Asia akamwambia, usipofanya hivi kutapelekea ile kesi yako ya mauaji ya ndugu zako wote itaendelea na itakugharimu, utafungwa maisha ama utanyongwa, na ikiwa utakubali kufanya hivi, hii kesi itakuwa imekufa kwa sababu tutakurejeshea ndugu zako. Zakaria akasema, nini? Mtanirejeshea ndugu zangu gani wakati ndugu zangu wote wamekufa? Asia akacheka akamwambia, usilolijua, ule ni mchezo tu alikuchezea Dalia. Ndugu zako hawajafa Zakaria, amka kwenye usingizi. Ndugu zako wako hai kabisa, na ukikubaliana kufanya na sisi tutakuletea ndugu zako waone na utarudi kwenye maisha yako, ila ukipinga, ile kesi ndiyo itakayokuhukumu maisha yako yote. Dalia alikudanganya, ila familia yako ipo salama kabisa. Ukifanya kazi na sisi utaiona na utarudi kuwa pamoja nao. Zakaria akasema, hapana, siamini. Nionyesheni kwanza familia yangu ndipo nitaamini. Wakati huo ilikuwa inakaribia alfajiri, mara ikafika sauti ikisema, kasuri kasuri, bika, bika, bikabam bikabam. Kisha Asia akajibu, zamakam zamakam zamakan. Ikasikika sauti kali sana. Kisha mzee mwenye nyumba akasogea karibu na Zakaria akamwambia, sasa utarudi kwenu. Hapa upo Dar es Salaam bwana, haupo Sumbawanga wala hauko wapi, uko Dar es Salaam hii hii, na wewe wala hukusafiri, ni kini macho tu kile ulichezewa. Kwa hivyo utarudi kwenu, lakini sasa tumekutengenezea makao mapya. Utafikia mji mmoja unaitwa Kibugumo, Dar es Salaam, Kigamboni, lakini utarudi kwenye makazi mengine. Hapo utakapopambaukiwa ndiyo kwako, na ujue upo kwenye uangalizi wetu. Kila kitu chako utakikuta humo. Kuwa makini sana na usimsimulie mtu yoyote taarifa hizi. Umenielewa? Zakaria akatikisa kichwa kwa ishara kwamba ameelewa. Zakaria alipopambaukiwa asubuhi ilipofika, Zakaria akajikuta yupo Kibugumo karibu na kwa mzee Madadi. Yupo kwenye nyumba nzuri ya kawaida ya kiwango fulani, na mabegi yake na nguo zake ziko pale. Zakaria alichukua mabegi yake akaanza kupekua pekua, angalie kama vitu vyake vyote viko sawa. Akagundua kila kitu kiko sawa, na akakuta hata ile dawa ya lar pia imo ndani yake. Zakaria alifurahi sana, akaichukua ile dawa ya lar akaiweka karibu na mto wake anapoegemea. Zakaria akabidi sasa atulie. Naam. Ulipofika usiku, naam, kabla ya usiku kuingia, Zakaria alikuwa na mawazo sana ya kile ambacho alichokiona na yale aliyoyapitia. Ndipo Zakaria akaamua kuchukua simu ampigie mchungaji azungumze naye. Lakini alipompigia, kwa bahati mbaya simu ya mchungaji ilikuwa imeita kama mara tatu hivi. Baadaye kwa huko ndo mchungaji akaja kuipokea. Zakaria akamwambia, mchungaji wa mchongo, uko wapi wewe? Mchungaji akamwambia, nipo kwangu bwana. Zakaria akamwambia, naweza kuonana na wewe tuzungumze mambo fulani? Mchungaji akamwambia, kuanzia sasa hatuwezi kuonana kiholela, lazima tuwe na kibali maalum kutoka kwa wakubwa kitakachoturuhusu tuonane. Kwa hivyo sio rahisi kuonana na mimi.
Zakaria alikasirika kwa majibu yale, akakata simu, kisha akanyanyua simu akampigia Mwalimu Hassan, lakini simu ya Mwalimu Hassan aliambiwa haipatikani. Ndipo akaamua kuchukua tena simu na kumpigia Asia, maana alikuwa na namba zake. Alipopiga namba ya Asia, ajabu, namba ile akajibiwa haipo kabisa, wakati ndio namba alokuwa anawasiliana nayo kila mara. Zakaria akasema hii sasa ni too much, na hivi hapa kuna ukweli wowote kweli? Aliwaza sana asipate jibu. Naam, usiku sasa ulipoingia, Zakaria wakati amejiegesha kitandani usiku wa manane, Zakaria akapata kuota ndoto. Zakaria aliota ndoto, aliona kama kuna mtu hivi amekuja akaanza kumnyanyua na kitanda chake, lakini ghafla alipofika juu kidogo akakiachia kitanda na akawa anamnyanyua yeye peke yake. Zakaria akawa ananyanyuliwa anakwenda juu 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 zaidi mpaka akawa anazikaribia nyota na anaziona, yani kama angelinyoosha mkono hivi basi angelizigusa zile nyota, kiasi kwamba hata ardhi akawa anaiona iko kwa mbali, tena anaona ni kiza tu, haoni chochote chini ya ardhi. Zakaria akawa anapandishwa juu, huku chini anaona kiza totoro. Katika ulimwengu huo Zakaria alihisi kama anakufa, maana aliona kama pumzi inaanza kukata hivi. Alikuwa hamwamini Mungu Zakaria, lakini siku hiyo Zakaria aliyataja majina yote ya Mwenyezi Mungu kutokana na mazingira ya kutisha aliyoyaona, ilibidi tu amtaje Mungu kwa sauti kubwa sana. Lakini kadiri anavyomtaja Mungu ndivyo anavyozidi kupaishwa juu zaidi. Akawa kama anapapasa papasa hivi kitu fulani, kuna kitu kikamwashiria kuwa achukue begi lake alifungue, lakini alipokuwa anataka kufungua begi na papasa pembeni, akajikuta ameigusa ile dawa yake, dawa ya Lar ambayo alipewa na Dalia, akajipaka. Basi akijipaka dawa ile, mchawi anapigwa shoti. Kitendo kile cha kupapasa papasa kilifanyika kweli, yaani haya mambo alikuwa anayafanya kweli, yupo kwenye ndoto, lakini kupapasa ile dawa alikuwa anapapasa kweli, na akaipata. Alipoipata akaanza kujipaka kweli ndani ya mwili wake. Wakati alipokuwa akijipaka ile dawa ya Lar, kile kitu kilichokuwa kimemnyanyua kikaanza kumwachilia. Zakaria akaanza kuporomoka, anakuja chini ardhini. Hapo sasa, wakati anakaribia ardhini, akaanza kuona kama anakufa, akawa anapiga kelele bila mafanikio. Ilifika mahala akaona kwamba anapita katika ukungu mzito sana, lakini bado anaporomoka kuja ardhini. Sasa alipoyapita mawingu akastajabu kuona bahari ya manyoka, yani kama ni bahari lakini wamejaa majoka wengi wakubwa wakubwa sana. Wengine walikuwa na vichwa saba, wengine vichwa vitatu, wengine vichwa viwili, wengine walikuwa wanamezana wenyewe kwa wenyewe. Basi ilikuwa ni picha la kutisha sana. Aliendelea kuporomoka mpaka alipoona amekaribia bahari ya majoka, akafumba macho ili asione kitakachomfika. Aliporomoka mpaka chini, hali ya kuwa amefumba macho. Alipofumbua macho alijikuta amefika chini, lakini kwa kustajabu hakuwaona tena wale nyoka, bali sasa aliona iko katikati ya mbwa wengi sana ambao walianza kumshambulia. Alijaribu kuomba msaada, lakini hakuona mtu wa kumsaidia. Wale mbwa walimshambulia kwa makucha yao kiasi kwamba yalimrarua nguo zake zote, akabaki uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Lakini ajabu, kila mbwa ambaye anamgusa kwenye mwili wake anamrarua, mbwa yule anasikika anabweka, anatoka mbio, kisha anasogea pembeni, anakufa mbele yake. Kumbe ni Lar ndio ilikuwa angalau inapambana nao. Alilia kwa uchungu sana, maana aliona kabisa anakufa. Katika hali hiyo ndipo likatokea jibwa moja likamvamia kwa nguvu kiasi kwamba alishindwa kujitetea. Ndipo jingine likaja likanyakua sehemu zake zote za siri, likawa linakula mbele ya macho yake. Zakaria alistuka kutoka usingizini, hali anatweka. Jambo la kwanza alishika sehemu zake za siri kuona kama ziko salama. Mara ikasikika adhana ya alfajiri. Alisikia hapo Zakaria adhana alfajiri, akajua wazi kuwa sasa kumepambazuka. Aliamka akiwa anaumwa sana na kichwa kilikuwa kinamuuma ajabu, midomo yake ilikuwa imekauka ajabu. Alikuwa anasikia kitu sana wakati ananyanyua, alikuwa anasikia kiu sana wakati ananyanyuka.
Asogee kwenye friji, akajisi kama ganzi kwenye sehemu zake za siri. Aliingia chooni, alipojitazama akagundua kuwa sehemu zake za siri hazifanyi kazi, zimekufa. Alitamani apige kelele, lakini aliona haitamsaidia. Ilibidi atoke mpaka hospitali iliyo jirani na pale. Alimweleza daktari kile kinachomsibu. Daktari alimpima na kumwambia, kijana, pole sana. Zakaria akamuuliza, pole ya nini tena? Dokta akamwambia, kijana, wewe unaonekana watu wamekuasi. Zakaria akauliza, kuasi ndio nini? Dokta akamwambia, kuasi ni kupunguzwa mmoja katika mishipa inayosafirisha kufanya uume wako ukaweza kusimama vizuri. Huo mshipa ukikatwa, huo uume hauwezi kusimama vyovyote vile. Ni nani aliyekufanyia uhuni huu? Zakaria akaanza kulia, asijue cha kufanya. Akasema, kiongozi, kwani hali hii haiwezi kutibika? Daktari akamwambia, kwa unyama huu hauwezi, kwa haiwezekani kutibika. Ni kwamba kuna mshipa maalum umekatwa, huo hauungiki tena, maisha yako yote utakuwa hivyo. Zakaria alikuwa na mawazo mengi sana. Alirudi nyumbani kwake akiwa mnyonge sana kwa ile hali ya mawazo na huzuni. Alijikuta akiwa anataka kuingia ndani tu, katikati ya mlango wake akadondoka chini na kuzimia kwa mawazo. Kuna jirani wake mmoja anaitwa Mama Tatu, alimuona, aliwaita wanaume waje wamsaidie, ila ile anamkaribia tu yule Mama Tatu akaanza kupiga makelele, kapandisha mashetani. Akamshika kwa nguvu Zakaria, akamwambia, inuka, na nyie mliopo kichwani kwake mwachieni, ondokeni. Yule mama ni maarufu sana pale mtaani na watu wengi wanamwaminia sana, hasa akipandisha, akiongelea jambo mara nyingi huwa linatokea hivyo hivyo. Basi yule Mama Tatu akasema, nipeni kivumbasi haraka. Kuna kijana mmoja alitoka mbio akaingia porini akachuma kivumbasi haraka haraka akaja nacho. Mama yule Tatu akachukua na maji akachanganya, akawa anakunywa, kisha anampulizia kwa mdomo wake bwana Zakaria. Mara Zakaria akastuka akaja juu. Alipostuka kuja juu, aliinuka na neno akisema, Dalia, unataka kuniua! Dalia, unataka kuniua! Akiongea neno lile, kumbe mbele yake sasa huyo Dalia ndo amemsimamia pale, anamtazama. Na Zakaria ameinuka anasema, Dalia, unataka kuniua. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia uwepo wako hapa, kwani habari ya mjini sasa ni hii ABALQAASIM Online TV. Wale ndugu zetu wanahitaji dawa zetu, dawa zimeshafika Kenya, anazo bwana Faruk. Hii ninayokuambieni amezichukua leo, ni siku ya tatu tokea kinarushwa kisa hiki, leo ni siku ya tatu. Bwana Faruk dawa zote amezichukua. Leo ni tarehe 3 April, sasa ni siku ya tatu tu tokea amezichukua. Kwa sabuni Almawadda tayari ziko Dar es Salaam, Unguja na Kenya kwa ujumla wake. Lakini pia tunayo dawa inaitwa Alquwa. Alquwa nayo tayari ipo kwenye mikono ya bwana mkubwa Faruk. Alquwa ni dawa rasmi kwa ajili ya wanaume. Nikisema kwa ajili ya wanaume nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini iko dawa inaitwa Mitisaba Almujarrabu. Mitisaba Almujarrab ni dawa ambayo kwa wale watu ambao kwamba wanaumwa nimonia ama wanaunguruma matumbo ama wanawake wanapata ada zao wanapata maumivu makali na mfano kama huo, wale ambao wamefanyiwa marukia, wamefanyiwa dua, majini yametoka lakini yamekufa katika miili yao, hayakuondoka moja kwa moja, basi ukitumia dawa hii Mitisaba Mujarrab unaweza ukaondosha tatizo hilo. Lakini kwa dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo itakung'arisha wewe, itaondoa maumivu ya mwili wako, lakini itakufanya wewe uwe mweupe zaidi, lakini uwe mng'avu zaidi, lakini upendeze katika mwili wako. Kuna dawa inaitwa El Khaizaran. Khaizarani ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya kuondoa ndoto mbaya nyumbani, Chuma ulete katika maduka yetu na magenge yetu na vitu kama hivyo, lakini pia kukufanya watu msiwe na ugomvi wa mara kwa mara katika majumba yenu. Hiyo inaitwa El Khaizaran. Dawa zote hizi pamoja na dawa Al-Quwwatul Asli, dawa ya nguvu za asili, sio nguvu za kiume, nguvu za asili. Kuna watu walipoteza nguvu zao tokea udogo wao, pawa yao. Sasa tumia dawa hizo, pawa yako itarudi. Lakini kuna dawa inaitwa Maunur, maji yenye baraka haya yanayotokana na mchanganyiko wa visima vya aina 7. Basi ukiyapata maji haya, manuksi na matatizo mengi utakuwa umeondosha. Ndugu zangu, mimi sina la ziada, nawashukuru wote, lakini kumbuka tayari dawa zimeshafika Kenya, ni wewe tu sasa. Mpigie simu ndugu yangu Faruk kwa namba ambayo tutakutajia ili uweze kudili naye. Wale ndugu zangu ambao wanatabaruku na michango kwa ajili ya mayatima wetu pamoja na mambo ya Qur'ani, basi tunawaomba ndugu zangu, muda ndio huu, fanyeni jambo tuwasaidie mayatima wetu nguo za sikukuu na vitu kama hivyo. Baada ya kusema haya, na kushauri chukua maji yako sasa, weka karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua maalum kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali bi amradhi fukudani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe salani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka watoto mjalie kithari, mjalie kithari, umuondoshee majuto, wawe ni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri au faragha haraka umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayesumbuliwa na mashetani dua hii muauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawadhoofu mashetani pande zote mwilini. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishahara ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiyekuwa na mke mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mke na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Dar es Salaam. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake pake mwilini mwako. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kukufungulia katika mambo yako. Tukutane katika vipindi vyetu vya live kila siku kuanzia saa 4 usiku ndani ya Ramadhani na kuendelea. Lakini wale ambao kwamba wanahitaji kutabaruku sadaka zao, milango iko wazi. Tabaruku ndugu yangu, ili Mungu akakufanyia wepesi katika majambo yako. Wanaohitaji dawa, dawa zote sasa hivi zipo, kuanzia lari, sulhu na dawa nyingine nyingi tu, miti saba, khaizarani, nabati na dawa nyingine zote zipo tayari. Kwa hiyo ukihitaji unaweza ukapiga namba hizo hapo zilizoko hapo kwenye skrini yako, ukazipiga namba hizo na ukapatiwa dawa yako, hata kama uko mkoani tutakutumia. Baada ya kusema haya, niwaambie ahsantum wa jazakumullahu khaira.